Tunawasalimu tena wapendwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni siku nzuri ambayo Bwana ametuazima tena ili tuweze kukutanana na kuweza kujadiliana maneno ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwako wewe ambaye umejikuta leo wewe ni mgonjwa au ni mdhaifu wa mwili au una matatizo mengine ambayo ya ulimwengu huu, na kutakia Bwana akuguse, Bwana akuponye na Bwana akusaidie katika yale yote ambayo uko unapitia ndani ya kukuumiza moyo, aidha mwili pia. Hiyo ndiyo dunia namna ilivyo. Ni kujipa moyo na kujihimiza kwa kumfurahisha Bwana Yesu. Bwana Yesu akuguse wewe mgonjwa. Bwana Yesu akujibu na kutatulia matatizo yako wewe ambayo uko katika shida ambazo ni za ulimwengu huu. Leo tutakwenda kusoma neno ambalo litatuonyesha namna madaraka au kitu ambacho kinaweza kukufanya wewe kujiinua wala kumdharau Mungu na watoto wake. Hicho kitu wewe mwana wa Mungu ukiepuke ili ujiokoe nafsi yako. Ukiona dunia ya leo namna inavyotembea, namna ilivyo, yaani inakufanya umhofu Mwenyezi Mungu na kujiandaa roho yako. Maana ukiangalia yanayotendeka kwa dunia, hakika ni yanatuonyesha kwamba mwana wa Mungu yuwaja. Amen. Tusome mara moja neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 35 mstari wa kwanza hadi 9. Zaburi 35 1 hadi 9 inasema ikituambia: E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utowe na mkuki uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanao nizulia mabaya. Wewe wawe kama makapi mbele ya upepo. Malaika wa Bwana awaangushe chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana awafuatie. 7. Maana bila sababu wamenifichia wavu. Bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na umpate kwa ghafla, na wavu alioficha umnase yeye mwenyewe. Kwa uharibifu aanguke ndani yake. 9. Na nafsi yangu itakufurahia Bwana na kushangilia wokovu wako. Amen. Amen, amen, amen. Wewe ambaye uko napita kwenye muda mgumu, wewe ambaye uko unawindwa na maadui zako, wewe ambaye uko na winda watu wa Mungu, wewe ambaye unajitahidi kuwawinda watoto wa Mungu, utapata balaa kama aliyoipata Hamani. Ndio maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba tumkabidhi Bwana njia zetu zote, tumkabidhi Bwana fadhaa zetu, ili kwamba aweze kujitwika fadhaa zetu, ili apate kutusalimisha na kutuweka huru. Kwamba Bwana tumuache yeye mwenyewe, tumwachie atete na wanaoteta nasi. Tumwachie Bwana vita ambavyo vinatuwinda wewe na mimi kila wakati. Hivyo vita tumwachie Bwana, maana alisema vita ni vyangu. Tena amesema kisasi muniachie, kisasi mimi nitakilipiza. Bwana tusaidie sana. Hapa neno la Mungu linasema eti Bwana upigane na wanaopigana nami. Amen.
Vita zote ambazo uko napitia, majaribu na majeraha yote ambayo uko napata, Bwana nakuambia kwa siku ya leo ya kwamba umwachie mapigano na mapambano hayo, ili yeye mwenyewe aingilie kati, apambane na wanaopambana nawe, atete na wale wanaosimama na kukusimanga na kuteta nawe. Bwana mwenyewe anasema umwachie hivyo vita, hayo mateto ya adui zako, hayo mateto ya watu mbalimbali, hayo mateto ambayo wa adui zako wanateta na wewe. Bwana nakuambia unyamaze kimya, ili upate kuona msaada na wokovu wake namna utakavyokufikia. Usijipiganie, usijitetee, usijipiganie. Bwana anasema Bwana yeye mwenyewe atapigana na wanaopigana na wewe, na Bwana atafanya nini? Atashika ngao ya kigao chake akisimama ili akusaidie wewe na mimi ambaye tunamtumainia, ambaye tumemkabidhi Bwana Yesu vita vyote ambavyo vinavyotupiganisha usiku na mchana. Eti Bwana yeye mwenyewe atashika kigao na ngao yake ili aweze kutupigania. Amen, amen, amen. Hizi ni silaha ambazo Bwana huwapiga ndani adui zetu ili kwamba Mungu aonyeshe utukufu na ukubwa wake. Upige mkuki, utowe mkuki. Kumbe Bwana naye ana mshale, kumbe Bwana naye ana mkuki. Yes, Biblia inatuambia kwamba utowe mkuki uwapige wanaofuatia nafsi yangu. Amen. Waiambia nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Eti Bwana atakuambia wewe na mimi kwamba acha kujipigania, mimi ni wokovu wa kukukomboa wewe katika probleme zako, katika maradhi ambayo yamekutesa, katika msongo wa mawazo ambao umekutesa na kukusumbua, katika shida zozote zile ambazo unakabiliana nazo. Bwana anasema yeye mwenyewe atafanyaje? Yeye mwenyewe atatoa mkuki ili awapige wale ambao wanakushambulia, ili kwamba aiambie nafsi zetu kwamba yeye Mungu ni wokovu wetu. Na hapo atakapotuambia na kutuonyesha na kutudhihirishia wokovu wake, eti kwamba atafanyaje? Atawaaibisha wale ambao wanaotuwinda. Atawaaibisha na atawafedhehesha wanaotafuta nafsi zetu. Atawarudisha nyuma ili kwamba awafadhaishe. Amen. Wewe unapotenda mema, wanapokurudishia mabaya, vita hivyo wewe mwenyewe hauwezi vipigana. Unaweza kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini Bwana anayeona atakupigania, atakushindia. Amen. Wanakuchimbia mashimo, wanakuzulia mambo mabaya wewe ambayo haujayafanya wala hauyajui, lakini mkono wa Bwana utakapokuinua, watu hao waliokutenda namna hiyo watakushangaa. Ati malaika wa Bwana akiwaangusha chini, njia yao na iwe utelezi. Mtakie adui yako, tuwatakie wanaotusumbua na kututesa kwamba njia zao wanazoziendea na kuzipitia zijawe na giza na utelezi, ili kwamba wasiweze kutufikia, ili kwamba wasiweze kutuwataki kama vile wanavyotaka. Ndio maana neno la Mungu linasema mateso ya mwenye haki ni mengi sana, ila neno la Mungu linasema tena ya kwamba ati kwamba jaribu lililokupata wewe ni kawaida ya wanadamu wote, lakini Bwana atafanya na mlango wa jaribu hilo kutokea. Sasa hapa unaona mwana wa Mungu ambaye Bwana atashika kigao na ngao yake na mkuki na mshale ili aweze kuwapiga maadui. Hapa sasa unaona kuna utofauti wa watu wa Mungu na wana wa Mungu. Jaribu lililokupata ni kawaida ya wanadamu wote, lakini Mungu atafanya mlango wa kutokea lile jaribu. Lakini neno la Mungu tena linaongeza linasema ya kwamba ati mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya na hayo mateso. Amen. Ni mengi sana. Tofauti na hapa ni kawaida ya wanadamu wote.
Na Mungu atafanya mlango wa jaribu lako kutokea. Lakini iko sasa specific ya huyu mwana wa Mungu. Inakuwa hapa sasa special ya kwamba wewe ambaye ni mtakatifu wa Mungu, mateso haya kwa watakatifu ni mengi sana sana sana. Mateso ya mwenye haki sio tena jaribu la wanadamu wote, ni kawaida. Mateso ya huyu mtu special ambaye anamuamini Mungu kwa roho na kweli, anafanya uhaki mbele za Mungu, mateso ya huyu mwenye haki eti ni mengi sana, lakini Bwana humponya nayo. Amen. Bwana yeye mwenyewe husimama na ngao na kigao chake na mkuki wake na kuwapiga wale ambao wanamtesa mtakatifu wake, na hata mfupa wake hautateguka kamwe. Atamuokoa katika mkono wa mtesi wake. Jina la Bwana lisifiwe sana. Hili ni neno la kukutia wewe na mimi moyo ambaye uko unapitia kwenye muda mzito mgumu, aidha wa magonjwa, wala kwa muda ambao unakupatia uchungu, unataka kuuacha wokovu. Na kuhimiza usiuache wokovu, usiache njia ya msalaba. Ni hapo Bwana Yesu alipitia, ndipo na sisi tunapitisha mguu wetu, lakini tukiwa na tumaini kwamba Bwana atafanya na mlango wa jaribu lako kutokea. Bwana atatuokoa, naye Bwana atashika ngao na kigao ili kwamba amuangamize yule ambaye anakutega mitego. Eti kwamba malaika wa Bwana atawaangusha chini ili wawe kama makapi mbele ya upepo. Makapi tunaona unapopepeta mchele, ukiona yale makapi unaoiwekaga pale, upepo ukivuma tu kidogo, unaona yale makapi yote yanasambaratika. Ati hivi ndivyo Bwana atakavyowatawanya na kuwapeperusha maadui zetu, watarushwa kama makapi. Bwana Yesu atukuzwe sana. Usihofu mwana wa Mungu, lakini ogopa Mungu. Pasiwe kitu chochote ambacho kitakufanya wewe kutokumtii Mungu, aidha kama ni cheo chako, wala kama ni pesa zako, au mambo yoyote yale ambayo yanaweza kuondoa kwenye kumtii Mungu na watoto wa Mungu. Uepuke sana hali hiyo, uikimbie sana hiyo hali, kwa sababu Bwana asije akakurarua mara moja. Amen, amen, amen. Maana bila sababu wananifichia wavu, wananitega wavu. Maana yake bila sababu wameichimba shimo, wameichimbia shimo nafsi yangu, uharibifu na uwapate kwa ghafla, na wavu alioficha umnase yeye mwenyewe. Kama unajua uko na muwinda mwana wa Mungu, kama unajua uko na mchimbia huyo mwana wa Mungu shimo, hakika ninakuhakikishia kama Mungu aishivyo, utadumbukia wewe mwenyewe katika hiyo shimo. Huo wavu nao umtegea, utanaswa wewe mwenyewe na huo wavu. Amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu katika kitabu cha Esta sura 5 mstari wake wa 9 mpaka 14 inasemaje? Esta, kitabu cha Esta sura 9 mstari wake wa Esta sura 5, samahani, Esta sura 5 mstari wake wa 9 hadi 14. Tusome kwa jina la Yesu. Esta sura 5 mstari wake wa 9 mpaka 14 inasema hivi: Basi Hamani Alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo. Lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme, ya kwamba hasimami wala kutetemeka mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Walakini Hamani akajizuia, akaenda zake nyumbani kwake, akatuma kuwaita rafiki zake na Zereshi mkewe. Amen. Hili neno linatuonyesha hapa ya kwamba Hamani akarudi nyumbani mwake huku amekutanana na nani? Na Mordekai. Kiburi sasa cha uzima cha maadui, namna wanavyoona kwamba hivi nimemmaliza, asijue yeye ndio anakwenda kumalizika. Mstari wa 10 unasema, walakini Hamani akajizuia, akaenda zake nyumbani kwake, akatuma kuwaita rafiki zake na Zereshi mkewe. 11. Naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote pia ambayo mfalme amemfanikisha katika hayo, na jinsi alivyompandisha juu ya maakida wa watumishi wa mfalme. Zaidi ya hayo Hamani akasema naye naye Malkia Esther hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, ila mimi peke yangu, hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme. Bali hayo yote yanifaa nini pindi nimuonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? 14. Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote na ufanyizwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake, ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likampendeza Hamani, akaufanyiza ule mti. Bwana tusamehe sana. Hiki ndicho kiburi, mwana wa Mungu unayenitazama, unapaswa kujilinda na kujitenga nayo. Hiki ni kiburi cha cheo ambacho kimemfanya huyu baba Hamani akasema kwamba akawaonyesha namna amepandishwa juu kwenye cheo na mfalme kuwa mkuu wa maakida, akawaonyesha na wingi wa watoto wake ambao walikuwa nao. Hakuna kitu huyu baba alikuwa na kikosa, ila moyo wa kiburi, moyo wa kujiinua, moyo wa kutaka kuwabonyeza wengine chini, tabia ya kutaka kuwafinyiliza wengine. Ujue Mungu alisema yeye ni Mungu wa wanaoonewa. Alafu hivi vyote ambayo Hamani alikuwa anapewa na mfalme havikumuridhisha. Mnaona roho mbaya jamani? Roho mbaya ni kitu kichafu sana. Kiburi na kutokunyenyekea ni kitu kichafu kibaya sana kwa maisha ya mwanadamu mbele za Mungu. Ndio maana Mungu alisema ajikwezaye Mungu atamshusha. Amen. Huyu mwanaume akapanda kiburi kwa sababu hakukuwa na kosa, ni pesa na grade, cheo alikuwa nacho, lakini eti akamfanyia jeuri na mpango mbaya Huyu ambaye ni mdogo sana, mwenye kudharaulika, aliyekuwa tu akikaa karibu na uwanja wa nani? Wa mfalme. Eti akasema, kwa sababu gani na hichi cheo changu huyu Mordekai Myahudi hanyenyekei? Unaona? Kwa nini mimi ambaye niko pasta wa hili kanisa watu wananisalimia jambo ndugu, mimi siko ndugu yako? Mwingine pasta nilimuona anashuhudia kabisa, anasema eti mimi siko fulani wenu, jina lake eti mtu alimuita kama jambo pasta fulani, jambo fulani, akasema mimi siko fulani wako, mimi niko baba. Biblia nasema tusiwaite watu mababa wala marabi. Lakini hiki kiburi cha cheo jamani kitawaangamiza wengi. Hiki kiburi cha madaraka kitawaangamiza wengi. Hiki kiburi cha kujiinua juu ya wana wa Mungu kitawaangamiza wengi hakika, wasipotubu na kuacha. Huyu mwanaume hakukuwa anakosa kitu, lakini problemu akakutana yeye mwenyewe ana moyo wa kiburi na kujitukuza. Alafu akakutana na mke wake naye na marafiki zake, hakuna mtu mzima ndani yao ili aweze kumrekebisha wala kumshauri. Wote nao wakamsapoti. Eti na wao wakaleta idea, wakaleta sasa nini neno la kumwambia hivi, hapana, tunakuunga mkono. Sasa chenye kitatuliza hicho kiburi chako ili huyo mwanaume akunyenyekelea, ainame mbele yako, uonyeshe ukubwa wako kama unaweza yani ukiamua kitu ni sharti kifanyike. Mtafutie mti, mtafutie mti usimike ili kwamba uweze kumtundika pale. Unaona marafiki wabaya, unaona mke mbaya, unaona mume mbaya. Ati marafiki zake wakamwambia na mkewe pia. Chenye kitakuonyesha kama wewe ni mwenye madaraka makubwa ambayo unapaswa kuinamiwa, uabudiwe. Watu wengi wanapenda sana kuabudiwa, lakini hawawezi kusema kwamba wanataka kuabudiwa. Wanasema mimi siko mtu wa hovyo, siko mtu simple, mimi niko juu yenu. Yaani anajifanya kama Mungu juu ya watu wengine. Bwana tuhurumie sana. Na ndio maana watu wengi wako wanakinai makanisa au madhehebu. Lakini sasa mwana wa Mungu, usikinai hata kama unakutana na watu wa namna hiyo. Wewe linda roho yako. Ni kwa sababu gani? Sababu hauwezi enda kwenye hospital. Ukienda hospitalini unakutana na wagonjwa wanajaa mule, wote wako hoi hoi. Hautasema sasa mimi sitaenda tena kwenye hospital. Ukigonjwa itakubidi tu uende kule hospitalini. Hata kama kuna jawa na watu ambao wako hoi tabani, utaenda tu ukigonjwa. Na ndio vile kwenye kanisa, nenda kanisani, lakini linda roho yako kuliko vyote unavyovilinda. Usiwe tu shabiki wa dini, usiwe shabiki wa mtu fulani. Uonekane kuwa kielelezo mbele za Mungu, uonekane kumtii Mungu. Maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba tusikose kukusanyika pamoja na wengine. Amen. Lakini katika kukusanyika kwako usiwe shabiki wa hilo dini. Linda roho yako, epuka na mambo ya kujitukuza na kujiinua. Ati huyu rafiki naye akamuhimiza kwamba huyu mmoja anaweza kutuma wewe usiinamiwe. Bwana tuhurumie sana. Wakampatia idea mbaya sana. Kuko mwenyewe anakupatia idea mpaka wewe mwenyewe bila kufikiri, wewe usipofikiria, hakika ile mpango mwenzako alikupatia au ile idea yenye mwenzako alikupatia, usipokaa chonjo, usipokuwa macho, usipoangalia makini, ile idea mwenzako alikupatia anaweza kudumbushia mshimo, yeye anajiokoa. Bwana tusaidie sana. Hata kama mwenzako anakuelekeza, lakini na wewe kwa akili zako timamu kaa chini, piga hesabu. Je, hili ambalo huyu mwenzangu alinishauria ni jema au baya? Litaniondoa katika mapenzi ya Mungu au litanichafua nifanye kughadhibisha Mungu? Sio unaambiwa tu kitu unapita unaenda tu kama zezeta. Hapana. Chunguza yale mambo. Hata ni mtu wako wa karibu, hata ni mtu wa kanisani, hata ni mtu wa kwenye dhehebu lako, hata ni kiongozi wako, huyo naye ni mwanadamu.
Hata ni mume wako, mke wako, huyo naye ni mwanadamu, anaweza kukuambia, kumbe anakupatia shauri mbaya. Lakini na wewe ukilichunguza uone ni zuri, haya tenda. Lakini kama ni baya, epuka, maana hata kuingiza kwenye lango la mbingu. Huyo huyo shida zikikupata atakuepa. Amen. Ati Zereshi mkewe akamuhimiza naye akampatia idea ati tundika mti, fanya mti. Bwana tuhurumie sana, na Mungu hakika atusaidie wapendwa, ili turizike na namna Mungu alivyotuumba, tuwatii wengine. Tuangalie hapa kwa hii neno hapa ku Esther sura yake tuangalie sura 7 mstari wake wa 10. 7 inasema, mstari wa 10 inasema hivi. 10 inasema, basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyouwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Amen. Hivi ndivyo Mungu atakutenda wewe ambaye unajitukuza na kujiinua juu ya wana wa Mungu. Wewe ambaye hauriziki na mahali Mungu alikutia, unavamia vamia watu wa Mungu na kuwakejeli, unavamia kuwaataki na kuwashambulia watoto wa Mungu. Ati Mungu atafanya nguvu zote lile shimo na mtego na wavu uliouandalia mwana wake utakunasa wewe mwenyewe. Amen. Basi akamtundika Hamani juu ya mti aliyouwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Amemchimbia shimo, amemtundikia mti pale kwamba Mordekai ndo atakuja kuangikwa kwa huo mti, na alikuwa alisha saini kwamba Wayahudi wauawe, lakini eti Mungu akafanya, yani akabadilisha mpango wake huyu mtu mwenye dharau na kiburi. Ati Mungu akafanyaje? Akabadilisha mpango wake. Ule ule mti aliyouwekea Mordekai ukamgeukia yeye mwenyewe, akatundikwa kwa ule mti. Ati hapo ndipo hasira ya mfalme ikatulia. Bwana akuaibishe wewe ambaye unawavizia watu wa Mungu. Bwana atakuteketeza wewe ambaye uko na jinua juu ya watoto wa Mungu. Bwana atakuangamiza wewe ambaye uko na jinua juu ya Mungu. Hapo ndipo hasira ya Mungu itatulia. Kama hivi eti alipotundikwa kwa ule mti aliokuwa alishaandalia Mordekai, eti akatundikwa pale, na ndipo hasira ya mfalme ikatulia. Kuna mambo mengine utajiingiza emo, Mungu atakuangamiza, ndipo hasira yake itulie. Usichokonowe hasira ya Mungu kwa kuwatenda watu wengine vibaya. Amen. Epuka sana. Nyakati tulizomo ni nyakati mbaya, mwana wa Mungu. Epuka kupenda kuabudiwa. Epuka sana kupenda kutukuzwa na wanadamu. Epuka kuwakandamiza walio wanyonge, ili Bwana asije akakurarua mara moja. Amen. Tuangalie mwingine naye ambaye aliweza kujiinua juu ya Mungu, akajiinua juu ya taifa la Mungu, na hapo Mungu akampa kipigo, ndo hasira ya Mungu ikatulia. Ukiendelea na hizo tabia zako mbaya, Mungu atakughadhibikia, atakuadhibu, na ndipo hasira yake itashuka. Kitabu cha Joshua sura yake 7 mstari wa 26 inasema hivi. Joshua 7 mstari wa 26 inasema, kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo, naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa bonde la Akori hata hivi leo. Utakuwa mfano mubaya kwa wengine. Huyu ni Akani ambaye naye aliwatesa wana wa Mungu, akaenda kufanya yaliyo kinyume na maagizo ambayo Mungu aliwapatia, wakapatana. Ati kwamba wakafanyaje ili kutuliza hasira ya Mungu? Ni vifo vinakuja. Ili kutuliza ghadhabu ya Mungu ni vifo vinawaramba watu. Akani akabembelezwa, ndipo akakuja kusema, alafu akapatwa na umauti. Ati hapo ndipo ukali wa hasira ya Mungu ukatulia. Tulisoma kwa kitabu cha Esta, eti ndipo hasira ya mfalme ikatulia. Hapa inatuambia ya kwamba naye kwa wakati wa Akani naye alipotenda yasiyo mapenzi ya Mungu, ati kwamba ndipo kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo. Naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu ya hiyo jina lake pakaitwa kwamba bonde la Akori mpaka leo. Utakuwa mfano mbaya, wenzako watakuigia eko. Wao wanasema usikuja kunifanya na mimi nijitukuze nikawa kama fulani. Usije ukanifanya nijiinue nikawa kama vile fulani alivyotendewa. Ni afadhali ujiepushe na mambo kama na hayo, ili kwamba ghadhabu ya Mungu isije ikakuangukia mara moja na kukuangamiza. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi. Tuangalie Mizali, samahani, kitabu cha Mizali sura yake 26, Mizali 26 mstari wa 26, sura 26 na mstari wake wa 26 hadi 27. Mizali sura 26 na mstari wake wa 26 hadi 27. Neno la Mungu linasema likituambia, ingawa chuki hufunikizwa kwa hila, ingawa chuki hufunikizwa kwa hila, uovu wake utadhihirika mbele ya kusanyiko. Achimbaye shimo, 27, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abiringishaye jiwe litamrudia. Bwana tusaidie sana. Utajitahidi kumchimbia mwenzako shimo, lakini neno la Mungu linasema utatundikwa kama alivyotundikwa Hamani akiwa amemutegea Mordekai kwamba tundikwe yeye. Na wewe ambaye uko nafanya kujiinua na kuyumbisha watoto wa Mungu na kuwatenda maovu, neno la Mungu linasema utawachimbia shimo ili waanguke wafie ndani. Utawatega uchawi, utawatega poisoni, utawatega maneno mabaya, utawanenea maneno mabaya makali ya ushirikina, ati yatakurudi wewe mwenyewe. Hilo shimo ambalo umeliweka hapo litadumbukizwa emo, wewe mwenyewe utadumbukia ndani. Utabiringisha jiwe litakurarua na kukumaliza wewe mwenyewe. Kumbe ujilinde mtu wa Mungu, usimtende mtu wa Mungu vibaya, usiwe na kiburi na kujiinua juu ya Mungu wala juu ya watoto wake. Amen. Tumalizie katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 90, Zaburi 90, Zaburi 90 mstari wake wa 12. Zaburi ya 90 mstari wake wa 12, neno la Mungu linasema likituambia hivi: basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Mwana wa Mungu unayenifata, unayeniangalia, ujifunze sana. Umwambie Mungu, tumwambie Mungu atupatie, atujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa akili, tuwe na moyo wa hekima, ili kwamba tukikaa na kutafakari na kujua kwamba mimi nilikuja uchi, mimi sikuzaliwa na kitu, mimi sikuzaliwa na fulani, mimi sikumuumba fulani, mimi nina siku zangu ambazo zimekwisha kutiliwa mpaka, siku zangu zimeshahesabiwa, siwezi zitambuka. Sasa hizi siku ambazo Bwana ameniwekea na mpaka, nifanye jitihada, nitembee kwa akili ya kuhesabu kwamba siku zangu zikifika nitaondoka duniani. Utatembea kwa hekima, hautafanya mambo ya ujeuri ujeuri, hautatembea kama vile kiolela, hautatembea kama vile wapuuzi na wapumbavu wanavyotembea. Kwa sababu gani? Uko na kaunti siku zako. Leo ninaamuka ni kwa neema ya Mungu, sijui kesho nitaamuka. Kwa nini nimtendee mtu mwingine vibaya? Oksijeni ambayo niko napumua, sijui siku gani Mungu ataistop, ataisimamisha. Pumzi hii ambayo niko napumua, kwa nini nimdharau mtu mwingine ambaye naye anapumua pumzi ambayo imeshikiliwa na Mungu mmoja ambaye ameshikilia pumzi yangu? Utakaa macho kwa chonjo, utakaa makini sana na hautadharau watu wa Mungu. Amen. Tumuombe Bwana Yesu atupatie hakika kuwa na hesabu ya kujijua kwamba siku zetu ni chache hapa duniani, ili kwamba tujipatie moyo wa hekima, tuwe na moyo wa akili wa kutokuwa kejeli wengine, wa kutokujiinua juu ya Mungu, wa kutokujiinua juu ya watu wa Mungu. Kwa sababu mwenye akili, mwenye busara ndiye anayejua namna ya kutembea katika hali ya kujinyenyekeza. Amen. Maana neno la Mungu linasema kabla ya maanguko huja kiburi, hutangulia kiburi. Hicho kiburi chako, huko kujiinua kwako, huko kuwinda wengine kwako, kutakufedhehesha na utajikuta wewe ndiwe umemtangulia yule ambaye ulitaka kwamba umuuishe wala umuangamize. Kumbe fikiri sana, nyakati tulizomo ni nyakati za hatari, ni nyakati za kujilinda, ni nyakati za kujitenga na uovu wa namna yoyote ile ambayo inaweza kusababisha wewe na mimi kutuondoa katika mapenzi ya Mungu. Ni wakati ambao tuko tunaishi ni mgumu wa kutayarisha na kuandaa roho zetu. Kusiwe kitu chochote ambacho kitakufanya ujiinue juu ya Mungu wala ujiinue juu ya watu wengine, maana sisi ni mvuke tu ambao unapita. Mwanadamu eti ni kama mvuke, ni kama maua yanachanua, jioni yananyauka. Hivi ndivyo maisha yetu yalivyo. Ukijua kama ndivyo maisha yetu yalivyo, hauwezi kujiinua, maana utafikiri kwamba mimi sasa ni nani ili nimpuuzie na kumdharau mtu mwingine ambaye naye aliumbwa kwa mkono wa Mungu. Sote pumzi zetu zimeshikiliwa kwa mkono wa Mungu. Akitaka kifyonda tu bata ni hivi Mungu, na pumzi zinatoka. Sasa ukifikiri hivyo, utakuwa mwenye hekima na utajitenga na mambo mabaya na utajilinda na dhambi hakika, na utaepuka mambo ya kuzihaki wengine na kujiinua juu ya watu wengine. Bwana tusaidie sana ili tujihumble ourselves, yaani tuwe wanyenyekevu, tuheshimu watu wa Mungu, tumheshimu Mungu. Tuangalie katika kitabu cha Zaburi 111 mstari wake wa 10. Tutapita tunamalizia hapo. Samahani, nilisema tutamalizia pale, lakini nimekuta kwamba hii ingine ipo. Zaburi 111, hapa ndipo tutamalizia wapendwa, hatutaki tuwapondee muda sana. Neno linasema hivi, Zaburi sura 111 mstari wake wa 10. Zaburi 111 mstari wake wa 10. 111 mstari wake wa 10 unasema hivi: kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Wote ambao wanaojua kujihambo, kujinyenyekeza, wote wanao mcha Bwana, hiyo ndiyo mwanzo wa kuwa na akili. Ukimcha Bwana ndiyo mwanzo wa kuwa na akili, ndiyo mwanzo wa kuwa na hekima, kujua nitaepuka hili, nitaepuka hawa, nitaepuka haya. Kwa sababu gani? Umeamua kumcha Bwana kwa roho na kweli, na hapo Mungu atakupatia roho ya hekima.